Kikubwa kilichonisukuma ni baada ya kuona kuna mahitaji. Mahitaji ni makubwa sana kuelimisha kuhusu mifumo ya umeme na miundombinu yake, na mifumo ya umeme kuanzia ngazi ya jamii ya kawaida mpaka hata wale ambao wamepitia kwenye mafunzo na vyuo mpaka vyuo vikuu. Kwa hiyo basi nikagundua kwamba kuna vitu vingi ambavyo tunapishana. Umeme upo unasambaa mpaka vijijini, mjini tunatumia umeme viwandani, lakini watumiaji hawana elimu sahihi juu ya matumizi ya umeme. Ndio maana nikalazimika kuanzisha foundation hii, kusajili mpaka nikapata vibali vya serikali ambavyo vinaniruhusu sasa kufundisha jamii na kuielezea njia sahihi ni ipi ili waweze kutumia umeme kwa usahihi na usalama. Kawaida kama mwanzilishi wa hivi vitu nina pia nimesajili TV online ambayo imesaidia kufikisha jamii ujumbe kwa jamii. Pia ninakuwa nimefanya semina kabla sijasajili foundation na ikanilazimisha kusajili, lakini kabla ya hapo nimekuwa nawafuata ana kwa ana mafundi, jamii kwa karibu, na waelezea na nawafundisha kuhusiana na haya, na wengine ambao nawafahamiana nao, labda walimu walionifundisha na wengine kwenye nafasi zao, nimekuwa namfuata mmoja mmoja, lakini mwisho wa siku nimeona hiki kitu bora kukirasimisha na kukiweka kwenye misingi iliyo salama kisheria, nikapewa vibali na serikali kwa ajili ya kuifikia jamii kwa karibu zaidi. Nimeongelea hasa kwenye mitaala. Tunajua mifumo ya umeme na umeme kwenye mwenyewe ni kitu ambacho kinabadilika, na sisi tunafuata viwango vya kidunia. Hivyo viwango vya kidunia wamekuwa wakibadilisha, wakati mwingine ni sababu zao za kibiashara tu, lakini wakati huo sisi hata bila kuuliza inatakiwa tuwafate wao. Sasa basi unakuta wanabadilisha kitu, sisi hatufuatilii kwa karibu na hatubadiliki kwa wakati. Mfano mzuri nimetolea kama mabadiliko ya rangi za nyaya yalibadilika tangu mwaka 2004, lakini mpaka sasa hivi tunapokea vifaa kutoka nje ambavyo vina nyaya, rangi za nyaya ambazo ni mpya. Ila ninapoongea sasa hivi mitaala ya kuanzia vyuo vikuu mpaka ngazi za vyuo vya chini kabisa mpaka vyuo vya ufundi bado haijabadilika. Kwa hiyo tatizo ni kubwa sana, ni zaidi ya miaka 16 tuko nje ya viwango vya kidunia. Na umeme ukiwa nje ya kiwango, majanga yake ni makubwa mno, kama nilivyoeleza kwamba vilema vya kudumu na majanga ya moto inawezekana pia ni sababu kubwa sana ya majanga ambayo yanatokea kila mara. Kwa hiyo basi ni muhimu sana kuboresha mitaala kadiri viwango vinavyobadilika kuanzia vya kitaifa na kimataifa. Na kitaifa hizi rangi za nyaya wamezirekebisha kwenye viwango vyao mwaka 2012, lakini kuna sehemu kama za elimu bado marekebisho hayajafanyika. Viwandani wanatengeneza nyaya kutokana na rangi za TBS. Kwa hiyo sasa mtaani tuna rangi tofauti tofauti, anayehitimu hajui kinachoongelewa mtaani. Ndio lengo hasa na ndio kilichonisukuma kikubwa zaidi. Kuna vingi sana vya kubadilisha kwenye mtaala, lakini rangi za nyaya ni kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kuangaliwa na kiweze kurekebishwa ili wale wahitimu wetu waendane na soko ambalo lipo, kwa sababu kwenye soko tuna nyaya ambazo ni mchanganyiko. Usalama ni mdogo mno. Watu wengi wanatumia umeme, wanafurahia ule mwanga, lakini hawajui ule umeme unaweza ukabadilika ndani ya muda mfupi na kusababisha kifo au vilema vya kudumu. Kwa hiyo basi natamani sana elimu ya umeme iongelewe kama ambavyo tunaona mfano mzuri kwenye afya, wanaongelea vitu vingi kutukumbusha kila siku vitu vya kufanya ili tuwe salama, lakini kwenye umeme bado elimu kwa mtumiaji haijatolewa kwa kiwango kikubwa. Na mimi napendekeza kupitia Elimu Umeme Foundation tuko tayari kushirikiana na serikali kufanya utafiti wa kina kuangalia, je, ninayoongea yako sahihi kwa kiwango gani? Mimi kwa kiwango changu nishafanya, najua kwamba kuna tatizo kubwa sana. Kuna vitu vingi ambavyo ni vya kiufundi vinasababisha upotevu wa umeme bila kujua. Na unakuta watu wanalalamika bungeni, wanalalamika watu wanazalisha umeme kwa kiwango, bidhaa kwa kiwango kikubwa. Ushindani sokoni unakuwa mgumu kwa sababu uzalishaji unakuwa ni wa gharama kubwa kutokana na umeme. Lakini kama uchunguzi ungefanyika, miundombinu karekebishwa, naamini vitu vingi sana vingerekebishwa na matumizi ya umeme yangeshuka, tungekuwa na ushindani sokoni. Na tunahitaji utashi wa kisiasa tu ili kurekebisha haya yote. Hatuhitaji kwenda shule tena. Kuna watu ambao tupo mtaani, kuna mainjinia, kila kitu kilichopo ni sahihi kabisa, lakini tunahitaji utashi wa kisiasa itusaidie kutupa nafasi ya kufanya kazi kama wahandisi, kama wataalamu katika eneo lolote, katika njia yoyote ile, tushirikiane na serikali. Kwa mfano, nimekuwa naandika barua kwenye taasisi mbalimbali, lakini unakuta hazijibiwi. Kama zingejibiwa, kule kuna wataalamu, mimi ni mtaalamu, tukakaa tukashauriana, Nafikiri tunaweza kufanya kitu kikubwa sana hasa kwenye umeme. Tunaona kwenye miundombinu tunashukuru kumewekezwa sana, kwenye afya tunashukuru, lakini kwenye elimu kuhusu umeme, matumizi sahihi ya umeme, bado kuna nafasi kubwa sana ya kufanya kazi, kwa sababu uwekezaji ni mdogo sana, au unaweza nikasema hakuna uwekezaji, kwa sababu tunahitaji kufanya kazi, kufanya utafiti, kuangalia je, haya ninayoyaongea yana uhalisia kiasi gani. Lakini naamini kwamba upotevu wa umeme ni mkubwa sana, kwa sababu umeme unapotea bila kujua, yaani hata mtumiaji bila kutambua. Tunahitaji vipimo, tunahitaji kufanya utafiti na kugundua ni kwa kiasi gani umeme unapotea. Je, tufanyeje ili tuokoe? Wataalamu tuna majibu, tunahitaji nafasi.